Bado vijembe vimeendelea sana kati ya Diamond Platnumz lakini pia na upande wa Harmonize. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea na watu hao wote wawili wamekuwa na nguvu sana katika upande wao. Nikizungumzia wale chawa ambao wapo kwa Harmonize, lakini pia wale chawa ambao wapo kwa Diamond Platnumz. So tumeona bwana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuposti picha za nyumba yake, na kitu hicho hapo kimekuwa kama ishara ya kuonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimaanisha kitu fulani, kwamba angeweza kuwa na lengo lake na asingetaka mtu yoyote aweze kuliingilia. So Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yeye ameweza kupanga kwa malengo na hayo malengo yatakavyoweza kutimia basi itakuwa historia ya milele lakini pia kilele. Basi bwana, baada ya vitu vyote hivyo hapo kuweza kuhappen, moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la H Baba ameweza kuongea na yeye pia na kuweza kusema kwamba hivi baada ya msanii kushindwa kuleta ndege kaanza kusingizia ana nyumba. Kwani nani ana nyumba? Yani akamaanisha kwamba kwani ni nani ambaye hana nyumba? Lakini pia akaendelea kusema kwamba ene lete private jet, acha maneno, sema umezidiwa, chezea attitude wewe, kila kona ya dunia ni attitude, uko thousand ndio usiseme yote ni H ba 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 ba. Lakini pia akaweza kuweka tag ya Harmonize, lakini pia Awilo Longomba, lakini akaendelea kusema kwamba litakufa jitu kiukweli, hii hapa ndio gari langu mimi, bodi chenga ila injini kinanda. Akaendelea kusubiri na subiri ndege ikatue Sinza, habari ya mjini ni attitude, kike zimebuma vibaya, mna mhaho mna minyo, Harmonize amekuacha kimuziki, attitude kiboko yenu. So unaweza kuona maneno ya H Baba ambayo yamekuwa yakitafsiriwa tofauti sana, kwa sababu the way ambavyo H Baba amekuwa akimwataki Diamond Platnumz imekuwa kitu cha tofauti sana kwa watu wengine, na watu wengine wameona kabisa kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akiataki vile vitu ambavyo kama vile vipo na kama vile ambavyo havijui. Lakini anyway, huu ndo muziki wa Tanzania, ngoja tuone kipi kitafika wapi na kipi kitaishia wapi. Bado vijembe vimeendelea sana kati ya Diamond Platnumz lakini pia na upande wa Harmonize. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea na watu hao wote wawili wamekuwa na nguvu sana katika upande wao. Nikizungumzia wale chawa ambao wapo kwa Harmonize, lakini pia wale chawa ambao wapo kwa Diamond Platnumz. So tumeona bwana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuposti picha za nyumba yake, na kitu hicho hapo kimekuwa kama ishara ya kuonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimaanisha kitu fulani, kwamba angeweza kuwa na lengo lake na asingetaka mtu yoyote aweze kuliingilia. So Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yeye ameweza kupanga kwa malengo na hayo malengo yatakavyoweza kutimia basi itakuwa historia ya milele lakini pia kilele. Basi bwana, baada ya vitu vyote hivyo hapo kuweza kuhappen, moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la H Baba ameweza kuongea na yeye pia na kuweza kusema kwamba hivi baada ya msanii kushindwa kuleta ndege kaanza kusingizia ana nyumba. Kwani nani ana nyumba? Yani akamaanisha kwamba kwani ni nani ambaye hana nyumba? Lakini pia akaendelea kusema kwamba ene lete private jet, acha maneno, sema umezidiwa, chezea attitude wewe, kila kona ya dunia ni attitude, uko thousand ndio usiseme yote ni H ba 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 ba. Lakini pia akaweza kuweka tag ya Harmonize, lakini pia Awilo Longomba, lakini akaendelea kusema kwamba litakufa jitu kiukweli, hii hapa ndio gari langu mimi, bodi chenga ila injini kinanda. Akaendelea kusubiri na subiri ndege ikatue Sinza, habari ya mjini ni attitude, kike zimebuma vibaya, mna mhaho mna minyo, Harmonize amekuacha kimuziki, Attitude kiboko yenu. So unaweza kuona maneno ya H Baba ambayo yamekuwa yakitafsiriwa tofauti sana, kwa sababu the way ambavyo H Baba amekuwa akimwataki Diamond Platnumz imekuwa kitu cha tofauti sana kwa watu wengine, na watu wengine wameona kabisa kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akiataki vile vitu ambavyo kama vile vipo na kama vile ambavyo havijui. Lakini anyway, huu ndo muziki wa Tanzania. Ngoja tuone kipi kitafika wapi na kipi kitaishia wapi. Bado vijembe vimeendelea sana kati ya Diamond Platnumz lakini pia na upande wa Harmonize. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea na watu hawa wote wawili wamekuwa na nguvu sana katika upande wao. Nikizungumzia wale chawa ambao wapo kwa Harmonize, lakini pia wale chawa ambao wapo kwa Diamond Platnumz. So tumeona bwana Diamond Platnumz amekuwa mmoja kati ya watu ambao wameweza kuposti picha za nyumba yake, na kitu hicho hapo kimekuwa kama ishara ya kuonyesha kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimaanisha kitu fulani, kwamba angeweza kuwa na lengo lake na asingetaka mtu yoyote aweze kuliingilia. So Diamond Platnumz ameweza kusema kwamba yeye ameweza kupanga kwa malengo, na hayo malengo yatakavyoweza kutimia basi itakuwa historia ya milele, lakini pia kilele. Basi bwana, baada ya vitu vyote hivyo hapo kuweza kuhappen, moja kati ya watu ambao anajulikana kwa jina la H Baba ameweza kuongea na yeye pia na kuweza kusema kwamba hivi baada ya msanii kushindwa kuleta ndege kaanza kusingizia ana nyumba. Kwani nani ana nyumba? Yani akamaanisha kwamba kwani ni nani ambaye hana nyumba? Lakini pia akaendelea kusema kwamba ene lete private jet, acha maneno, sema umezidiwa, chezea attitude wewe. Kila kona ya dunia ni attitude, uko thousand ndio usiseme yote ni H ba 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 ba. Lakini pia akaweza kuweka tag ya Harmonize, lakini pia Awilo Longomba. Lakini akaendelea kusema kwamba litakufa jitu kiukweli, hii hapa ndio gari langu mimi, bodi chenga ila injini kinanda. Akaendelea kusubiri na subiri ndege ikatue Sinza, habari ya mjini ni attitude, kike zimebuma vibaya, mna mhaho mna minyo, Harmonize amekuacha kimuziki, attitude kiboko yenu. So unaweza kuona maneno ya H Baba ambayo yamekuwa yakitafsiriwa tofauti sana, kwa sababu the way ambavyo H Baba amekuwa akimwataki Diamond Platnumz imekuwa kitu cha tofauti sana kwa watu wengine, na watu wengine wameona kabisa kwamba H Baba ni moja kati ya watu ambao wamekuwa akiataki vile vitu ambavyo kama vile vipo na kama vile ambavyo havijui. Lakini anyway, huu ndo muziki wa Tanzania. Ngoja tuone kipi kitafika wapi na kipi kitaishia wapi.